Lakini utuambie sasa mazingira kiujumla ya michuano hii ya AFCON mpaka ilipo hapo, wakati wewe ukiwa uko nchini Misri ikoje?
Kwa kweli unajua Misri ni timu ambayo ni nchi ambayo wamejiandaa na ni wazoefu sana wa michuano hii ikiwezekana kuliko nchi nyingi za Afrika. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kuja michuano hii ya AFCON hapa nilifika mwaka 2006. Kama unakumbuka fainali walicheza wenyeji Egypt dhidi ya Ivory Coast na mwisho Egypt wakaibuka mabingwa. Kwa hiyo ukiangalia mara hizo na katikati hapo tena walishaandaa, kwa maandalizi ni mazuri sana, kila kitu kiko vizuri sana. Mfano sehemu niliyofikia mimi hapa mwanzo kulikuwa kuna timu ya Uganda ambayo niliwakuta wakati nikiingia hotelini. Kila kitu kinakwenda kwa mpangilio mzuri kabisa, kwa ratiba ambayo imeshaandaliwa hata kabla timu hazijafika hapa. Lakini jana hapa hapa nilipo mimi imeingia timu ya Guinea wakiongozwa na Naby Keita kutoka Liverpool, tuko nao hapa na maandalizi pia pamoja. Unaona hoteli hii inachukua watu zaidi ya 300 na bado vitu vinakwenda kwa mpangilio mzuri kabisa. Kwa hiyo kila kitu kwa maana ya maandalizi hakuna malalamiko na kila kitu kinakwenda kwa mpangilio ambao ulio bora kidogo. Kilichosumbua ni swala la ulinzi. Kama unavyojua hapa Misri hivi siku chache kuna yule kiongozi wa wale Brotherhood, wale Muslim Brotherhood alifariki.
Ndio.
Kwa hiyo kumekuwa kuna hofu sana ya ulinzi, kitu ambacho ndio kinafanyika sana kwenye mahoteli kama haya ambayo zinakaa timu, magari yao, lakini pia hata uwanjani. Kwa hiyo walianzisha hapa kuna utaratibu mmoja ambao haukufanyika miaka yote ya kupata kibali maalum cha kuingia uwanjani hata kama ukiwa una tiketi. Sasa hiki ndio kidogo sana kiliwasumbua watu, kikaleta malalamiko makubwa sana kwa sababu system yenyewe ilizidiwa kila watu wanavyoenda kuapply. Lakini baadaye wameruhusu kama una tiketi yako na wewe ni mgeni, basi unaweza ukatumia passport yako. Kwa hiyo unapofika mlangoni pale utaonyesha. Mfano kwa waandishi wa habari, licha ya kwamba tuna kitambulisho cha uandishi wa habari maalum kile, pamoja na kuwa umekivaa kile, lakini ukifika pale inabidi pia uonyeshe passport ili waweze kukuruhusu kuingia.
Ndio.
Kama hauna passport pamoja na kitambulisho chako maalum cha CAF, unaweza usiruhusiwe kuingia. Lakini ukiachana na hiyo, mambo mengine yanakwenda mukide mukide, yani vizuri kabisa.
Tuliona kitendo alicho mchezaji yule kiungo Amiwalda wa timu ya taifa ya Misri aliondolewa. Labda hilo lilikuwa limechukuliwaje huko, lilipokewa kwa namna gani?
Hili limekuwa lina mgawanyiko kidogo. Kuna makundi matatu ambayo yametengeneza mjadala mkubwa sana, na hii story hapa ilikuwa ni kubwa sana. Unajua Egypt watu ni wengi sana, na hasa katika mji huu wa Cairo ndio mji wenye watu wengi zaidi kuliko mji wowote Afrika kwa maana ya ukubwa. Mimi naamini hata ukiujumlisha labda kwa ukubwa, kwa sababu kwa Cairo jinsi ilivyo, labda kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, tuseme kuanzia pale Dar es Salaam hadi Chalinze bado unakuwa upo ndani ya Cairo. Kwa hiyo Cairo ni kubwa sana, na mjadala ulikuwa ni mkubwa kwa sababu pia Warda ni kati ya wachezaji wanaaminika kuwa wachezaji wa baadaye tegemeo wa nchi ya Misri. Kuna wako walisema haya yalikuwa ni mambo yake ya nje, kuna wako walisema kwamba alichokifanya hakikuwa kizuri na wanawake wanapaswa kuheshimiwa, kwa hiyo waliunga mkono adhabu yake. Lakini wako walisema kweli alikosea, lakini adhabu ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu wanaona angeweza kusamehewa na kupewa onyo kwa sababu hakuwahi kufanya hivyo kabla. Lakini Mohamed Salah kama mlivyoona kwenye mtandao wake wa kijamii, naye alisema kwamba wanawake wanapaswa kuheshimiwa sana, lakini kikubwa ni kumpa nafasi Warda kwa sababu sio aadhibiwe kwa maana ya kuumizwa, badala yake aadhibiwe kwa ajili ya kufundishwa ili baadaye awe bora zaidi, kwa sababu anaamini wanaokosea wakiadhibiwa na kuona kosa lao wanakuwa watu bora zaidi. Kwa hiyo mjadala wa Warda umekuwa hivyo, lakini ndio hivyo, kwa sababu umeshatoka, umeshapita, na Egypt wenyeji sasa hawana nafasi ya kuongeza mchezaji mwingine, watacheza katika hii michuano mpaka mwisho wakiwa 22, na kwa sababu timu yao inafanya vizuri sasa mjadala huu unaona kama kuanzia jana jioni ulikuwa umefungwa na watu wamehamishia nguvu wakisubiri mechi yao ya tatu ya kundi dhidi ya Uganda. Na Uganda wenyewe nimezungumza nao hapa leo, nilikuwa asubuhi hii nilikuwa nazungumza na Juuko Murshid wakati tukipata kifungua kinywa, anasema wanaamini itakuwa ni mechi ngumu, lakini mambo ya mpira wao hawana hofu, wako tayari kupambana na Misri, lakini wanachotaka wao bila ya kujali ni ushindi, hata kama Misri watakuwa nyumbani. Na ameniambia Juuko Murshid kwamba hana hofu hata kidogo kwamba atamkaba Mohamed Salah. Anasema si mara yake ya kwanza na yuko tayari kwa ajili ya mechi hiyo ya mwisho ya kundi, wao pia wakiwa na nafasi kubwa ya 90% mpaka sasa kufuzu. Kama watashindwa kwenda kwenye kundi, lakini naamini Uganda watakwenda kupitia best loser kwa sababu tayari wameshakusanya pointi 4.
Lakini pia tumeona timu zetu za ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tanzania na Burundi, hazijafanya vizuri sana, Labda kwa uzoefu wako tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo hili nafikiri labda ni watu wanajikausha tu na kutaka kujadili mambo haraka haraka, wengine wakitaka kuonekana wanajua vitu lakini bila ya kuvichimba. Ukiangalia katika michuano ya AFCON kabla timu hazijaongezwa, ilikuwa ni agharabu sana kuona timu kutoka Afrika Mashariki inaingia. Kwa miaka mingi zimekuwa zikiingia timu kutoka kaskazini ambako ndio soka liko juu zaidi, magharibi ambako wanafuatia, angalau kusini, kati na Afrika Mashariki ni ya mwisho, kwa sababu kipindi hiki sasa ndio tumeanza kuingiza timu nyingi katika hali tu ya kawaida. Tulikuwa tunatarajia kuona matokeo ambayo sio mazuri kwa sababu hatuna uzoefu na uwezo wetu si hivyo. Ukiangalia kwenye vikosi vya wenzetu, kikosi kizima unakuta kinacheza nje, labda utakuta ni wachezaji mmoja au wawili, na hao wawili wote wanakuwa wako benchi. Lakini ukiangalia Burundi, ukiangalia Tanzania, wachezaji wote ni wa. Kwa hiyo kuna shida kidogo ambayo inahitajika kuendelea kushiriki hii michuano tena kwa mara tatu nne, ili kuingia kwenye zile timu sahihi za ushindani, kama ambavyo unaona Uganda walikuja mara ya mwisho hawakufanya vizuri, lakini safari hii ni kati ya timu zenye nafasi ya kusonga mbele kutoka kwenye makundi kwenda kwenye mtoano, kwa sababu tayari walishajifunza baada ya kuja hawakufanya vizuri, na safari hii wamekuja tena sasa wakiwa wameshajua wapi walikosea, na ndio maana unaona wanafanya namna hiyo. Kwa hiyo kwa Burundi, Tanzania ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuja kuonja ladha ya michuano hii na kujua ugumu na nini cha kufanya, lakini kinachotakiwa sasa hivi ni kujiandaa kwa ajili ya kufuzu tena, kurekebisha makosa, na baada ya kuingia huku tena basi unaanza kujua nini cha kufanya ili uweze kufanya vizuri.
Labda huko mtahani sasa nchini Misri, labda ni maneno gani ambayo watu wamekuwa wakiyasema, labda timu gani ambayo inatakiwa kuwa inaweza ikawa bingwa michuano hii?
Watu wa Egypt ni wazalendo sana. Hapa Watanzania wanaoishi hapa wanawaita wafereji. Wafereji ni watu wazalendo sana. Wao wanaamini timu ya kwanza inapaswa kuchukua ubingwa ni timu yao. Hizi nyingine wanajaribu kuangalia, na bahati mbaya katika timu wao wanazipa nafasi nyingi ni za kutoka kwa majirani zao. Wanaiangalia sana Algeria, na kwa history ya mpira Algeria na Misri ndio timu ambazo au nchi ambazo hazipatani kabisa wanapoingia kwenye swala la soka na wakati mwingine hata kisiasa. Sasa wanaamini ni wao na wasingependa kuona Algeria wanachukua, bora wachukue wao, na kama sio wao, wao wanaounga mkono Morocco, ingawa wanaona bado Morocco hawajawa wazuri sana, lakini nafasi hata ukiangalia ni zaidi kwa timu za Afrika Kaskazini hizi tatu niweza kutajia, lakini kuna timu za magharibi ambazo na pia Senegal baada ya kupoteza ile mechi dhidi ya Algeria, wanaangalia kama itashinda dhidi ya Kenya na kusonga mbele, basi wanaona kama nafasi itakuwepo pia kwa timu kama hizo. Senegal, Nigeria inaonekana haipewi nafasi sana, lakini unaweza ukasema ni kwenye second pot of champions, zile timu zilizopewa nafasi ya pili ya kupata nafasi ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo timu nyingi ni timu tuseme kutoka kaskazini, unaweza kusema ndio ziko kwenye first pot of champions, na timu zinazotoka kaskazini magharibi unaweza kuona zina nafasi hiyo, lakini mashabiki wengi wa hapa Cairo wangependa timu yao ndio iibuke kuwa bingwa na wala sio timu nyingine.
Kuna swala moja hapa la timu yetu ya taifa Tanzania. Inaaminika kama tukishinda mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria tunaweza tukaenda kama best loser. Labda utuweke kwenye swala hili vizuri, likoje hili?
Hii ina nafasi kwa maana kama umetokea tumeshinda, lakini bado nafasi itakuwa ni finyu sana, kwa sababu ni kuangalia hao mabest loser wanaotakiwa kama ni wanne, basi ni wangapi wamekuwa na pointi hizo. Mfano ukiangalia Tanzania mechi ya kwanza ilifungwa mabao 2-0, mechi ya pili ni 3-2. Maana hapo kuna hayo mabao mawili tu na yenyewe inakuja kutengeneza minus kubwa, kwa sababu jumla ya mabao yaliyofungwa ni 5. Kwa hiyo ni minus 3 ambayo unaingia nayo pale. Je, loser mwingine kama atakuwa na point 3 atakuwa na minus ngapi? Sasa hili ni swala la kuangalia baada ya mechi za mwisho, Tanzania itaifunga Algeria ngapi? Kwa sababu kwa timu kama Algeria kucheza mechi mwanzo hadi mwisho bila kufunga hata bao, labda kama itatokea kitu kimoja, kocha ataamua kupumzisha washambuliaji wake wengi muhimu, akawaacha wale ambao wanaamini labda walikuja kama second selection kwake, inaweza pia ikatoa msaada mkubwa kwa Tanzania labda angalau kufanya vizuri. Kwa hiyo hili ni jambo la kusubiri na kuangalia katika ile mechi ya mwisho. Ukiangalia kama Uganda, kama nilivyokueleza, tayari wana uhakika wa kwenda kama best loser kwa sababu tayari wana pointi 4 sasa hivi, na ukiangalia wao katika ufungaji wa mabao goal difference yao ni plus na sio minus. Nini kitafuatia ni kuvuta subira Kucheza ile mechi ya mwisho afu tupige mahesabu, lakini naweza kusema kwa paka sasa, ukisema asilimia ya kusonga mbele kwa Tanzania hata kama itashinda mechi ijayo ni asilimia 40 tu, lakini kiuhalisia ni kama tumeshatoka, na kinachotakiwa ni kujipanga na kuangalia maandalizi, lakini mwisho kabisa ni kumalizia mechi hii ya mwisho kwa heshima, kuepuka kufungwa mabao mengi, ikiwezekana kupata sare au kama ni ushindi huo mfinyu, basi ili kutengeneza hiyo heshima.
Saleh Ally Jembe, labda lolote la mwisho la kumalizia kutoka hapo nchini Misri?
Hapa Misri ni tu kusema tunaendelea kujifunza, lakini kikubwa kwa sababu watu wengi wa TFF wako hapa na watu wa serikali baadhi ambao walikuwa wamekuja, ninaamini watakuwa wamejifunza mambo kadhaa wenzetu, namna wanavyofanya na wanavyochukulia mpira. Mpira sio siasa au maneno mengi ya kulumbana tu. Mpira ni faida na heshima kwa taifa, na ndio maana sasa hivi Afrika nzima na ikiwezekana sehemu mbalimbali duniani wanazungumza kuhusiana na Misri, kwa sababu kila timu ziko hapa na kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo utamaduni, watu walio hapa wanajifunza utamaduni na maisha ya hapa na kadhalika. Hivyo waliokuja hapa ni vizuri wakaenda wakarudi nyumbani, wasifanye sehemu hii kama ilikuwa ni burudani tu, badala yake ni sehemu ya kujifunza na kujisaidia sisi wenyewe kuinua au kuinuka na vitu vyetu. Na kama walikuwa wanafanya vitu tofauti kisiasa, basi wabadilishe ili vifanyike kimpira kwa faida yao, kwa maana ya wananchi, faida ya taifa kwa ujumla, lakini faida kwa kizazi chetu kilichopo na kinachofuata. Asante.
Nikushukuru sana Saleh Ally Jembe kutoka hapo nchini Misri, na tuwatakie michuano mema pamoja na timu yetu ya taifa.
Asante sana Saidi.
Huyo alikuwa ni Saleh Ally Jembe, tulikuwa tukizungumza naye moja kwa moja kutokea nchini Misri.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.